Mbele yako huko morali mkubwa tayari sasa maandalizi ya kufanya mchezo wako. Naomba afande mgeni rasmi wapokee vijana hawa wazalendo wa Tanzania kwa makofi mengi.
Karibu mtazamaji wa Ulinzi Channel. Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Mheshimiwa Innocent Lugha Bashungwa alipongeza Jeshi la Wananchi wa Tanzania kwa zoezi la Dragonfly. Zoezi hilo lililoratibiwa na kutekelezwa na Jeshi la Wananchi wa Tanzania kupitia Kamandi ya Jeshi la Anga limefanyika eneo la Mitwero katika manispaa ya Lindi. Mtazamaji wa Ulinzi Channel, tafadhali fuatana nami basi kujionea zoezi hili.
Tanzania,
Mungu aendeleze wewe,
amani tawale,
naomba Mungu aendeleze wewe,
amani tawale.
Tazama na kule Kongo,
Hawana amani, wakina ibada, silaha ziko mkononi.
Haya, tazama kule Sudani,
Hawana amani, wakina ibada, silaha ziko mkononi.
Mama, mama yoyo,
Mama yoyo,
mama yoyo,
mama yoyo,
Makofi mengi sana kwa vijana, morali mkubwa.
Kambale na sura,
Kambale, kambale,
kambale na sura,
dabe dabe
kidoti.
Asante sana, makofi mengi sana, makofi mengi.
Jamhuri ya Muungano. Air Force. Air Force. Habari ya mchana. Nimesimama hapa kwa jukumu moja tu la kutoa utambulisho. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika shughuli ya leo kamandi imealika takribani wageni 140.
Kwa hiyo helikopta itasogea mahali hapo. Afande mgeni rasmi, sasa hivi hiyo ndege mnayoiona ndege vita inafanya combat air patrol, inazunguka katika maeneo yetu ili kuhakikisha kwamba
Tokea chini, ndege hii itadili na adui kadri maelekezo yatakavyokuwa yanatolewa. Hivyo ndege hii. Makofi mengi sana tafadhali. Mheshimiwa Waziri.
Japan sasa.
Mheshimiwa Waziri wa Masuala ya Serikali la sivyo kupelekea moto. Vijana wako wana uwezo mkubwa, wanaweza kupiga target yoyote. Vijana wa Kitanzania tuwapigie vigelegele. Kuwepo na hiyo inaendelea kuwepo na kutekeleza
Yeah. Yeah. Kule nini zinalia?
na kuleta kutoka vijana wana morali wa juu. Hiyo silaha
Da.
Silaha hii ikiwa na jeshi la anga.
Maisha.
makofi na vigelegele, kazi iendelee. Makofi na vigelegele. Sasa adui yuko ana wakati mgumu huyu. Makofi na vigelegele, kazi iendelee. Ndio hii
Huwa wanafanyia kazi nyuma kilomita 3, lakini kwa ajili ya uonyesho
Mbona wanakimbia?
Vumbi.
ya zoezi hili basi itafanyika mbele yetu ili watu wote tuweze kushuhudia.
Kuna vumbi hapo noma.
Sasa waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, helikopta kama unavyoona yote iko zaidi ni kwa ajili ya ulinzi. Hizi tatu zinazokuja, moja inakuja kwa ajili ya kushusha mahujaji kwa ajili ya kusapoti wale vikosi vilivyoko hapa, moja itahusika na masuala ya Na askari mahiri malengo pale kwa ajili ya kuendelea kuboresha makofi na vigelegele, makofi na vigelegele kwa helikopta zetu. Naomba mitambo msaada wa ardhi sasa ukaona vizuri kulia kinyume tu kuteketea. Makofi kwa ndege vita zetu. Pelekea mwisho huu unapelekea mwisho ndio huu. Adui wanaangamiza, unawaona kabisa mikono yao kama inataka kunyooka, lakini sisi tunavyo na vingine tumeviacha Lindi, hiyo hatulinda. Wanapiga sasa wamepiga makumbusho kuelekea baada ya kuteketezwa kwa kiwango kidogo kwa kutumia mizinga yetu, na wengine watakaobaki inabidi wachukuliwe mateka, na baada ya hapo ndege zetu zitakapo bado kuna maadui wachache. Tunawamaliza waziri,
Ziko chini, zinakuja kupita hapa.
Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, ndege vita muda sio mrefu hizi
Nina wasiwasi na
Hawa hapo giza hapo.
hapa zinapita mbele yako, zitakuaga na hapa sasa ndio shughuli inaelekea. Ndege zetu zinaenda salama na wakiendelea kuwa hivyo, tunaweza tukaambia sasa wananchi mabomu ya tani moja. Haya tuliyopiga sasa hivi uzito wake kilo 250. Sasa tukiweka 500 na tani moja, huyu adui sijui itakuwaje, lakini inavyoonekana adui anaonekana ameshanyong'onyea, amepita, na hao ambao wanakimbia kimbia sasa wakipatwa.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa namna ya kipekee naomba nichukue fursa hii kukupongeza wewe binafsi kwa kuteuliwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu kuwa Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa. Hongera sana. Sisi wanakamandi tunaamini kwamba uteuzi huo kwa kuongoza wizara hii umetokana na juhudi, weledi, umakini na uwajibikaji wako uliotukuka ambao Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu aliuona kwako na kukupa dhamana hii kubwa. Aidha, nipende kukushukuru wewe binafsi kukubali mwaliko wetu wa kuwa mgeni rasmi katika siku hii ya leo ya wageni mashuhuri wa zoezi letu. Tunajua ratiba yako ni ngumu na una majukumu mengi ya kufanya, lakini umetenga muda wako na kuona uje ushiriki nasi katika zoezi hili. Sisi tunasema asante sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, zaidi ya hayo, naomba niwashukuru wenyeji wetu na watendaji wote wa mkoa wa Lindi na Mtwara kwa kutupa ushirikiano mkubwa na kukubali kamandi ya Jeshi la Anga kuja kufanya mazoezi kwenye eneo la mikoa hii. Hakika eneo hili limekidhi vionjo vyote ambavyo tulikuwa tunavihitaji, kwa maana kwamba mazoezi ya kufanya na watu wa kamandi ya maji, mazoezi ya kumteketeza adui wa anga na mazoezi ya kumteketeza adui wa chini. Kama unavyoona eneo letu hili linakidhi vigezo vyote hivi. Kamandi ya Jeshi la Anga inaundwa na vikosi vya ndege vita, ndege za usafirishaji, helikopta, makombora ya masafa ya kati na masafa mafupi, mizinga ya kuchungulia ndege za adui wa anga na zana za uchunguzi wa anga. Tunaamini kuwa ulinzi ni jukumu la kila Mtanzania. Hivyo, kwa ushiriki wa zana zote tulizo nazo na kwa ushirikiano tulioupata kutoka kwa viongozi wa serikali, taasisi za umma, mamlaka za kiraia na wananchi wote kwa ujumla wake, kwa pamoja tunaweza kutimiza kile tulichokusudia, hasa swala zima la usalama wa anga letu kwa kutekeleza majukumu ya kamandi ya Jeshi la Anga. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa uchache kabisa nikutajie baadhi ya majukumu ya kamandi ya anga. Hilo kubwa ni kulinda na kudhibiti mipaka ya anga ya nchi yetu na kuhakikisha kuwa ipo salama ili shughuli zingine zote za kibiashara, kiuchumi, kimaendeleo ziweze kuendelea bila bughudha yoyote, na hivyo taifa letu liweze kusonga mbele. Jukumu lingine ni kutoa ulinzi wa anga kwenye maeneo muhimu ya kijeshi, kiuchumi na kisiasa, pamoja na maeneo yenye miundombinu ya kimkakati ambayo pasipo kulindwa, ikiharibiwa, taifa linaweza kuwa katika hasara kubwa na kushindwa kupiga hatua. Jukumu lingine ni kutoa msaada wa mapigano kwa operesheni za majeshi ya nchi kavu na operesheni za majeshi ya kwenye maji. Kama ulivyoona kwenye zoezi letu, operesheni zote tumezifanya ili kuonyesha uwezo wa kamandi ya Jeshi la Anga katika kutekeleza majukumu yake. Jukumu lingine ni kutoa msaada kwa mamlaka za kiraia, hasa nyakati za maafa na majanga, wakati wa njaa kupeleka misaada ya chakula, na wakati wa maafa kuokoa au kuhamisha watu kutoka sehemu moja kwenda nyingine kwa kutumia zana zetu za anga tulizo nazo kama ambavyo umeziona, na ndege za usafirishaji na helikopta ambazo jukumu hilo tunalitekeleza. Mheshimiwa mgeni rasmi, lengo la zoezi letu la DRAGON FLY ilikuwa ni kuwajengea uwezo makamanda na wapiganaji wa ngazi zote ndani na nje ya kamandi katika upangaji, usimamizi, mawasiliano na kutekeleza majukumu mbalimbali kwenye uwanja wa medani. Pamoja na kuwa zana bora na watumiaji wake kuwa mahiri, tumekuwa tukikabiliwa na changamoto mbili ambazo leo nitazungumza. Changamoto ya kwanza ni sayansi na teknolojia tulionayo. Hakika dunia haijasimama na inasonga mbele, na uvumbuzi wa zana bado unaendelea kuvumbuliwa. Tunaangalia, tunatakiwa kukaa na kujitathmini zana zilizopo na zinazoendelea kutengenezwa. Je, kamandi yetu, nchi yetu, jeshi yetu ina zana za kuendana nazo? Hii ni tathmini ambayo tunaifanya na yale matokeo yake. Changamoto ya pili ni uvamizi wa maeneo. Mheshimiwa mgeni rasmi, tuna changamoto kubwa ya kuvamiwa kwa maeneo ya kufanyia mazoezi makubwa kama hayo uliyoyaona. Eneo tulilo nao sasa lilikuwa bado na mgogoro na wananchi na bado tunaendelea kuhangaika nalo. Nishukuru juhudi za viongozi wa mkoa huu kwa kuhakikisha kwamba eneo hili linabaki kuwa ni eneo la jeshi kwa ajili ya mazoezi. Maeneo mengi ya majeshi yameweza kuchukuliwa na bila kuthamini muda maalum wa kufanyia mazoezi na uhitaji wa jeshi kufanya mazoezi makubwa kama haya. Pamoja na jitihada kubwa zinazofanywa na serikali yetu, bado kumekuwa na migogoro ya ardhi kati yetu na baadhi ya wananchi wa kuvamia maeneo hayo pasipo kujali na kuthamini umuhimu wa ulinzi wa taifa letu, pia na athari za kuwa karibu na kufanya shughuli za kibinadamu katika maeneo hayo ambayo kwao ni hatarishi. Leo hii umeona tumeanza ndege, makombora hayo yanaenda umbali wa kilomita 35 40. Kuna mizinga ya kuchungulia ndege kilomita 5. Kwa hiyo maeneo yetu tunatakiwa tuwe salama, asiwepo mtu wa kufanya biashara, vinginevyo inaweza ikawa ni hatari kwake. Mheshimiwa Waziri, naomba sasa uendelee kufuatilia na kutilia mkazo ili maeneo mengi ya mazoezi kwa ajili ya majeshi yetu yaweze kupatikana na ambayo yatakuwa ni ya kimkakati. Baada ya kusema hayo, kabla ya kufika mwisho, kwa kibali chako, naomba uniruhusu nimkaribishe mwakilishi wa mkuu wa mkoa ili naye aweze kusalimia na kuzungumza neno kabla sijamkaribisha mnadhimu mkuu kusema machache, kusalimia pamoja na kukaribisha wewe Mheshimiwa mgeni rasmi kuongea na hadhara hii. Asante sana Mheshimiwa mgeni rasmi.
Tulijadiliana sana kwa nini walitaka mimi nisimame wakati wao ndio mabosi wakubwa zangu, lakini kumbe baadaye nimegundua na wenyewe ni makamanda. Makamanda hapa, yani makamanda kweli. Huyo aliyoko nyuma yangu hapa alikuwa anaelezea ni mtu wa mizinga. Kwa hiyo aliona akisimama hapa anaweza kujikuta anaelezea habari za mizinga tu. Alafu tushukuru sana sisi wa mkoa wa Lindi kwa uamuzi wa mnadhimu mkuu. Najua ulishiriki sana mzee, Kwa kuamua zoezi hili la safari hii kufanyia Lindi. Tunawashukuruni sana. Tukiwa pale unapewa brief, Mheshimiwa Waziri, umepewa faida za zoezi hili, lakini kwetu sisi watu wa Lindi zoezi hili lina faida zaidi ya zile ambazo umetajiwa pale. Utayari wa mapambano si tu kwa askari, lakini hata kwa raia na wananchi wote. Tunapaswa kuwekwa tayari wakati wote kuingia kwenye mapambano. Mazoezi haya yanapofanyika kwenye maeneo mbalimbali inatusaidia pia na wananchi wetu kujua kwamba kumbe kuna mapambano na tunatakiwa tuishi vipi wakati wa mapambano. Sisi ni wavuvi, Mheshimiwa Waziri, lakini leo unaona baharini hakuna hata boti. Haya ndio mambo ambayo tunayapata sisi kutokana na mazoezi. Hakuna boti, hakuna jahazi, hakuna mwananchi aliyokwenda shambani kwenye maeneo haya. Mazoezi haya yanapofanyika mara kwa mara yanatusaidia sana sisi. Lakini pia imezungumzwa hapa kwamba tunatakiwa kutenga maeneo na kulinda maeneo yaliyotengwa kwa ajili ya mazoezi na shughuli za kijeshi. Pengine kama wasingekuja kufanya mazoezi haya, wananchi wetu wangeendelea kuamini kwamba eneo hili linaachwa tu, halina kazi yoyote, na kwa maana hiyo pengine tungepata shida sasa ya kuendelea kugombana nao, wakitaka walivamie, walitumie kwa shughuli zingine.
Awi Awa Air Force. Hongereni sana kwa zoezi zuri. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa kibali kufanyika kutupa kibali kukusanyika hapa leo hii. Vile vile kwa niaba ya mkuu wa majeshi ya ulinzi wa Tanzania Jenerali Jacob John Mkunda, nachukua fursa hii kuwashukuru wewe Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa kwa kukubali kujumuika nasi katika hitimisho la zoezi hili la medani la kamandi ya Jeshi la Anga, kwa maana sote tunatambua majukumu mengi ya kitaifa ulionayo ofisini kwako, lakini kutokana na upendo ulionao kwa wanajeshi wako unaona ni bora ushirikiane nasi. Tunashukuru sana Mheshimiwa Waziri. Lengo likiwa kujiweka tayari kukabiliana dhidi ya adui yoyote wa ndani na nje. Leo tunashuhudia kamandi ya Jeshi la Anga ikihitimisha zoezi lake. Mheshimiwa Waziri, kazi yangu ilikuwa ni kukaribisha wewe. Karibu Mheshimiwa Waziri.
Tumkaribishe afande mgeni rasmi kwa makofi mengi. Asante.
Awi Awa Air Force. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Shaibu Ndemanga, mkuu wa wilaya ya Lindi, lakini pia mwakilishi wa mkuu wa mkoa wa Lindi, Mheshimiwa Kanali Ahmed Abbas Ahmed, mkuu wa mkoa wa Mtwara, Mheshimiwa Labani Thomas, mkuu wa mkoa wa Ruvuma, Mheshimiwa Vita Kawawa, mbunge wa jimbo la Namtumbo na mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya mambo ya nje, ulinzi na usalama, Luteni Jenerali Salum Haji Othman, Nadhimu Mkuu wa Jeshi la Wananchi Tanzania, Kamati ya Ulinzi na Usalama ya Mkoa wa Lindi, Meja Jenerali Shabani Bagashi Mani, Mkuu wa Kamandi ya Jeshi la Anga, Brigedia Jenerali Wema Senzia, Exercise Director, maafisa jenerali mliopo, kaimu katibu tawala wa mkoa wa Lindi, waheshimiwa wakuu wa wilaya mnaotoka mkoa wa Lindi, natambua uwepo wenu, wakuu wa regiments, vikosi na shule za kijeshi mliopo, Mheshimiwa dadangu Hamida Abdalla, mbunge wa jimbo la Lindi mjini, natambua uwepo wako. Kanali Flavian Rugemalila, mshauri wa Jeshi la Akiba mkoa wa Lindi, maafisa wakuu, maafisa wadogo, TPDF Sergeant Major, Command Sergeant Major mliopo, Senior Non-Commissioned Officers, Junior Non-Commissioned Officers mlioko hapa, vijana wetu wapiganaji, wakuu wa taasisi mbalimbali, watumishi wa umma, ndugu wanahabari, mabibi na mabwana, niwasalimu tena kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Air Force. Amiri Jeshi Mkuu wetu Samia Suluhu Hassan oye! Napenda kuchukua fursa hii kwanza kabisa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema na kutuwezesha kukutana mahali hapa. Kwa namna ya pekee nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais na Amiri Jeshi Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Niendelee kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu kwa kuniamini na kuniteua ili nimsaidie katika Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa. Namshukuru sana Rais wetu. Mara mwisho kuja mkoa wa Lindi, Mheshimiwa DC, unakumbuka nilikuja hapa, nilikuwa mna tukio kubwa sana la mkoa la kumpongeza Mheshimiwa Rais wetu na Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Lakini vile vile niwashukuru wakuu wa mikoa mkiongozwa na mwenyeji mkuu wa mkoa wa Lindi ambaye ameshirikiana vyema na majirani zake, mkuu wa mkoa wa Mtwara na kuona huko hapa, mkuu wa mkoa wa Ruvuma na kuona huko hapa. Niwashukuru sana kwa namna ambavyo mmeyapa ushirikiano majeshi yetu yakaweza kufanya zoezi hili la zoezi DRAGON FLY kwa mafanikio makubwa. Tunawashukuru sana. Lakini vile vile niwashukuru sana makamanda kwa ujumla wenu pamoja na wapiganaji wetu maaskari kwa namna ambavyo mmetuonyesha sisi tulioko hapa, lakini vile vile na Watanzania ambao wanafuatilia kupitia vyombo vya habari. Hakika makamanda pamoja na maaskari mmeonyesha uthubutu, mmeonyesha ujasiri, mmeonyesha kuwa tayari kwa ajili ya kuendelea kulinda mipaka ya nchi yetu, kulinda uhuru wa nchi yetu na maslahi yake. Kwa niaba ya Amiri Jeshi Mkuu, naomba niwashukuru sana sana kwa uzalendo wenu. Ninatambua jitihada ambazo mmezifanya za kuandaa zoezi hili DRAGON FLY. Zoezi linahusisha idara za huduma, wataalamu wa zana za ulinzi wa anga kwa maana ya mizinga ya kudungulia ndege, makombora na ndege vita. Nawapongeza kwa maandalizi mazuri yaliyofanyika hadi kufikia kilele cha zoezi hili ambalo mmenipa heshima ya kuja kushiriki nanyi. Hiki ni kielelezo cha mafunzo bora sambamba na mpango mzuri wa utunzaji wa zana. Ninaamini mafanikio ya zoezi hili hayakuwa rahisi.
Ilihitaji moyo wa kujituma na weledi wa hali ya juu. Kwa kweli makamanda pamoja na wapiganaji tunawapongeza sana sana kwa uzalendo wenu. Natambua kuwa kamandi ya nchi kavu nayo kupitia brigade ya 401 KV nayo imekuwa na zoezi kubwa la medani huko Mtwara, lakini na mkoa wa Ruvuma, zoezi ambalo linahusu majeshi ya nchi kavu. Ni imani yangu kuwa kamandi zote zinao utaratibu wa kufanya mazoezi haya ya medani. Mazoezi haya ni muhimu na ndio uhai wa majeshi yetu. Huu ni utamaduni mzuri, tudumishe. Katika mipango yenu, naamini iko dhana ya kufanya mazoezi ya pamoja kuhusisha kamandi zote kwa maana ya joint exercises kama tulivyoona hapa. Mazoezi ya kuhusisha kamandi zote ni utaratibu ambao unatoa picha nzuri ya kuona utayari wa majeshi yetu kwa ujumla. Ni fursa ya kujipima utayari wetu ni wa kiwango gani na wapi tufanye marekebisho ili kujiimarisha zaidi kwa ajili ya kukabiliana na adui na kumshinda. Ndugu wanakamandi, ni wasifu kwa kuchagua eneo zuri la kufanyia zoezi hili. Hapa tumeona kama mkuu wa kamandi ya jeshi la anga alivyosema, joint exercise na eneo ambalo mmechagua, mmeweza kufanya combination ya kamandi zote, huku kila kamandi ikisaidia kamandi zingine kumshambulia na kumshinda adui. Hongereni sana kwa kuchagua eneo la kimkakati hili. Naamini mazoezi kama haya watawazoeza marubani wetu kuruka maeneo tofauti tofauti ili kuweza kuijua kwa kina jiografia ya nchi yetu, jambo ambalo litawafanya kuwa tayari wakati wote. Katika tasnia ya kivita, dhahiri kwamba jeshi la nchi kavu hulinda nchi kavu kama jina lake. Jeshi la wanamaji hulinda zaidi maeneo ya maji, ikiwa ni baharini, maziwa na mito. Lakini jeshi la anga hulinda vyote kama mlivyosema. Kwa mantiki hii, jeshi la anga linapaswa kuwa macho muda wote, huku likisaidia majeshi mengine katika kutambua viashiria vya adui ili kuwa tayari kukabiliana navyo. Na hapa tumeona namna ushirikiano huu wa makamandi zote unapokuwa na weledi mkubwa katika kukabiliana, kumshambulia adui na kumshinda. Ninaamini kuwa jukumu la kuhakikisha zana na vifaa vyetu vinakuwa tayari wakati wote ni endelevu. Wanakamandi wote mliopewa dhamana ya kutunza zana hizi, hakikisheni zinatunzwa na kufanyiwa matengenezo yanayohitajika kwa wakati ili kuziwezesha kuwa tayari pale itakapohitajika. Ndugu wanakamandi na maaskari wetu, duniani kote jeshi ni taasisi pekee ambayo imehusika katika kufanya tafiti na vumbuzi kubwa kubwa ambazo zimekuwa ni suluhu katika kukabiliana na changamoto za kijeshi na hata za kiraia. Sasa hivi tunaona ndege zisizo na rubani ambapo teknolojia inapunguza idadi ya rasilimali watu katika uwanja wa mapambano. Huu ni wakati muafaka sasa wa kujitathmini kama hotuba ya mkuu wa kamandi ya jeshi la anga ilivyosema, na kuona ni namna gani tunaweza kwenda na kasi hii ya mabadiliko ya sayansi na teknolojia ili tusije kuachwa nyuma. Ndugu wanakamandi na maaskari, mafunzo kwa maafisa na askari wetu ni jambo la kutiliwa mkazo. Ieleweke kuwa hakuna mbadala wa mafunzo kama mnadhimu mkuu ulivyosema. Hivyo kuhusu hili, Naomba lichukuliwe kwa uzito wa juu. Mafunzo ndiyo msingi wa kufanya kazi hii kwa weledi na kujiamini. Wizara tunakaribisha maoni kwa ajili ya kuona namna nzuri ya kuboresha kamandi ya Jeshi la Anga pamoja na kamandi nyingine ili muweze kutekeleza majukumu yenu kwa ufanisi zaidi wakati wa amani na wakati wa vita. Baada ya kusema haya, ndugu makamanda na wapiganaji wetu, kwa kazi nzuri ambayo nimeiona kwenye zoezi DRAGON FLY, na kwa niaba ya Amiri Jeshi Mkuu, mkuu wa kamandi ya Jeshi la Anga, vijana hawa wapiganaji kwa maana ya masta na maaskari walioshiriki zoezi hili la DRAGON FLY, ili kuendelea kuwapa morali na hamasa kwa kazi nzuri ya kizalendo ambayo wamefanya, kuandalie mchapalo mzuri kwa niaba ya Amiri Jeshi Mkuu ili wajipongeze kwa kazi nzuri ambayo wamefanya. Air Force. Kwa niaba ya Amiri Jeshi Mkuu, basi mkuu wa kamandi ya Jeshi la Anga fanya hivyo. Lakini tunawapongeza sana sana kwa ujasiri, uzalendo, morali, na muendelee hivyo hivyo wapiganaji wetu pamoja na maafisa. Hongereni sana. Mwisho niwapongeze wote kwa maandalizi mazuri tena ya zoezi hili ambalo ni kielezo cha utayari wa wapiganaji wetu. Rai yangu kwenu, tunze zana tulizonazo na kuziandaa kuwa tayari. Tuendelee kufanya mafunzo na mazoezi kama haya ili kujipima utayari wetu pindi itakapohitajika. Kwa mara nyingine, niwashukuru mikoa ambayo mmewezesha zoezi hili la DRAGON FLY. Niwashukuru makamanda wetu, niwashukuru wapiganaji wetu kwa kufanikisha zoezi hili, na nihitimishe kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia zoezi hili kuanza na tunaelekea kwenye hitimisho lake tukiwa salama, na Mwenyezi Mungu aendelee kuwa nasi kwa mazoezi ambayo yamebakia. Basi Mwenyezi Mungu aendelee kuwa nasi tuweze kumaliza salama. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Naomba wote tusimame tumpigie makofi mengi sana afande mgeni rasmi kwa hotuba hiyo nzuri, kwa maelekezo hayo mazuri. Naomba tupige makofi mengi sana tumshukuru afande mgeni rasmi.
Mtazamaji wa Ulinzi Channel, asante kuendelea kuifuatilia Ulinzi Channel. Tafadhali weza kupata taarifa hizi kupitia mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter. Jina moja tu, Wizara ya Ulinzi na JKT. Website yetu ni www.modans.go.tz.